Na wakazi wa kijiji cha Chumo kilichopo wilayani Kilwa mkoani Lindi wamelalamikia ujenzi wa nyumba ya mganga wa zahanati iliyopo katika kijiji hicho kuwa imejengwa chini ya kiwango na kudai kuwa pamoja na kutokamilika haifai kutumika kutokana na kuharibika. Wakizungumza na TBC kijijini hapo, baadhi ya wakazi hao wamesema ujenzi wa nyumba hiyo uliotekelezwa kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF pamoja na nguvu za wananchi hauridhishi. Kutoka Lindi, Asheri Chilewa na taarifa zaidi.
Haijulikani hasa nini kimetokea kuhusu ujenzi huu, lakini ukweli ni kwamba ujenzi wa nyumba ya mganga wa zahanati ya kijiji cha Chumo wilayani Kilwa umelipuliwa mno, na kwa hakika kwa namna yoyote ile haiwezekani nyumba hii kutumika hata kwa kuweka mifugo tu. Jafari Lichugu ni kaimu mwenyekiti wa kitongoji cha Chumo, anadai kushindwa kuipata kamati iliyohusika na ujenzi huu.
Ili hata sisi tuingie kwenye uongozi hatuna taarifa yoyote kupokeaje hii jengo na jengo lina hatua kama hizi, hatujaelekeza. Tumetaka zile habari bado watuelekeze, labda hakuna taarifa, hakuna maandishi yoyote, hakuna kiongozi yoyote wa kamati ya ujenzi ya jengo hili aje kutuelekeza lolote kupitia jengo hili.
Dawia Saidi Ndimu, Mahmudu Makunganya na Jafari Makuti ni wakazi wa Chumo.
Kama tumejitolea kwa nguvu zetu zote, tumepandisha milima, watu wengine tunatoka mbali ili kwa ajili ya kuja kusaidia kuchota maji ili tupate ili jengo kwa ajili ya daktari.
Ukigusa tofali hapa, tunaona hapa, waandishi mnaona linatimua vumbi. Hili ni tofali kweli hili au kitu gani?
Ikiwepo mchanga, mawe na maji. Kina mama wajawazito wote walikuja hapa kuja kuchotea maji wakati wana mjamzito, na wanachotea maji ni mbali sana, wanatoka nayo huko na kuja nayo hapa.
Baada ya kushuhudia yote hayo, TBC imefunga safari hadi Kilwa ili kusikia TASAF wenyewe wanasemaje. Stella Omari ni mratibu wa TASAF wa mpango wa kunusuru kaya zinazoishi katika mazingira magumu na hatarishi wilayani Kilwa.
Kunapokuwa na mradi ule wa ujenzi, kijiji kinachagua kamati ya usimamizi ya mradi. Kishachagua kamati ya usimamizi wa mradi, kipindi kile cha nyuma TASAF 1 na 2, maanake ile kamati inakuwa na akaunti inayojitegemea. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwaingizia ile hela ya mradi ambayo inatakiwa itekeleze ule mradi.
Bwana Mwishehe ni mhandisi anayetumikia wilaya ya Kilwa.
Lakini kuna namna moja, ushauri mwingine unaweza ukazingatiwa, wakati mwingine usizingatiwe. Sasa ni wajibu wa kamati kuzingatia kwa sisi wataalamu, kwa tulikiona, maana kwamba kama tunasema ina wajibu wa kuzingatia ushauri wetu. Sasa kamati ikifika mahala ikaacha kuzingatia ushauri wetu, kwamba wao watakuwa wamefanya mapungufu au wamefanya makosa hayo. Lakini ushauri ulishatolewa kwamba hiki mnachokifanya sio sawa, rekebisheni, mfanye hivi, mfanye hivi.
TBC haikufanikiwa kupata mwanakamati hata mmoja wa kamati ya ujenzi hapa kijijini Chumo ili kusikia wao wanazungumziaje ujenzi huu na hatima ya nyumba ya mganga kijijini Chumo. Kutoka kijiji cha Chumo, tarafa ya Kipatimu, wilayani Kilwa, mimi ni Asheri Chilewa.